Unaingia tu unavamia katikati ya courtroom, hata ile iliyokuwa inaendelea wakati hakimu anaendelea na kesi, polisi wako bize pale na magwanda yao. Sasa sheria yetu iko very clear kuhusu eneo la mahakama na mwenye mamlaka ya kusimamia eneo la mahakama. Polisi watatoa ulinzi kama wameitwa kutoa ulinzi if it is necessary. Lakini nilichoona juzi, polisi ndio wamekuwa wa kwanza kusababisha vurugu. Kwa hiyo ambacho kingeweza kutokea, na mimi nawasihi mawakili, na nafikiri ilibidi ifanyike hiyo procedure mahakamani mapema iwezekanavyo, kwamba kwanza watambue, kuwe na utambuzi wa mawakili ambao watafika mahakamani, na second, kuwe na utambuzi wa viongozi wakuu wa hivyo vyama ambavyo watafika mahakamani. Niwape mfano mmoja. Wakati wa kesi ya ile niliyosema ya marehemu Ditopile inaendelea, walimpitisha kwenye mlango ambao wanapaswa kupita majaji peke yao. Are you following? Kwa kiburi tu. Mlinzi aliyekuwa pale alipokuwa anawazuia, wakamvunja mkono polisi. Are you following? Of course walikuja kuipoza poza hiyo, sijui iliishia wapi. Lakini that was the greatest violation ya eneo la mahakama. Kwenye premises za mahakama nilikuwa nashangaa, polisi ndio anapaswa kujua kwamba mahakama imejaa au ni uongozi wa mahakama ndio unapaswa kusema pamejaa? Na kujaa maana yake ni nini? Kwa hiyo in my view, sitaki kuwasemea viongozi. Pale kwenye eneo la mahakama kuna mtu anaitwa judge in charge, lakini vile vile kuna msajili, naibu msajili. They are supposed to take action, kwa sababu ile ilikuwa ni free ride as if it is an area wanaita no man's land. Na ikumbukwe nchi hii iliwahi kufunguliwa kesi against maafisa wa serikali, kesi binafsi, hakuna kutetewa na wakili wa serikali au nini, unamfungulia yeye personal. Lakini ingine ni kwamba clearly walichokifanya, in my view, sijajua nani alikuwa wa kwanza kuanzisha, lakini polisi kazi yake ni kulinda usalama, si ndio? Sio kuanzisha vurugu. Can you imagine yule jamaa alikuwa amevaa kale ka t-shirt ka pinki, anavamiwa na askari watano. Mtu mwenyewe ana mwili gani ule wa askari watano kuweza kupambana naye? Si ilikuwa hata askari wawili tu na kumtia pingu, kama mnaona kweli kwamba anahitaji kuwa restrained. Lakini wakaanza kurushiana ngumi, piga virungu, piga mateke, vitu vyote ambavyo vinakatazwa chini ya Police General Orders. Kwa hiyo ilikuwa ni clear case. Sasa nasikia uongozi wa TLS unafuatilia na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sasa sijajua wataamua nini, lakini in my view ndio hii kesi ambayo sasa alivyosema Mwabukusi kwamba amekasirika sana. Kukasirika sana haitoshi, inabidi action ifanyike. Na mimi siko hapa kusema nani alifanya kosa au nani alisababisha, ila nafikiri utaratibu wa sheria inabidi uchukue mkondo wake, ili haya mambo tunakoona yanakoenda, hatutashangaa kwamba jaji naye akawa mtu wa kurushiwa ngumi huko mahakamani.